Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Bwana asifiwe aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme. Umesamehewa dhambi au hujasamehewa dhambi? Apewe sifa mtawala mkombozi wa dunia nzima. Naomba tukae na jina la mfalme libarikiwe na lihimidiwe milele yote. Siku ya leo, watumishi wa Mungu, kwanza napenda kujitambulisha kwa majina kwa wageni mlioko mahali hapa siku ya leo, hata wale ambao mnafuatilia YouTube, Instagram, Facebook, FB pia. Kwa jina langu ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Pamoja na kwamba amezingirwa na vita vya ajabu, kila kona wanamuinda, lakini nimeingia salama katika miaka 37. Tumepata Mungu. Au watumishi wa Mungu, tusiwe tunakaa muda mrefu hatujasoma ramani. Umenielewa? Usikae kabisa mimi nishakasoma ramani, hapana. Na nisikia watumishi wa Baba, tuna vita. Tuna vita, tunafuatwa. Watumishi wa Mungu, unaweza kutoka katika roho, kipande kikaandaliwa ukamchajiwa. Wana wa ufalme wa Israeli. Mungu ametupa taa. Hii ni taa inayomulika kinachokuja mbele yako. Kama ni kibaya kinapigwa, kama ni kizuri tunamshukuru Mungu. Haina ufalme wa Israeli. Usikae tu, apewe sifa mfalme wa Israeli. Kipindi kile tuko nje, tulikuwa tunaenda sana kwenye ramli, ramani za kishetani. Kamia unakimbia kwenda kuangalia, kamia unakimbia kwenda kuangalia, kamia unakimbia kwenda kuangalia. Sasa hivi tumeletewa darubini na Mungu. Njoo angalia familia yako, angalia wajukuu wako, angalia wewe mwenyewe, watoto wako watazamie. Unakuwa na amani kwamba kuna kibaya. Kikigundulika kibaya kipo, leta kama sadaka hujaipata, leta tufurahi kwanza. Sasa Mungu kama huyu unaweza ukasema ni muongo? Sina uongo wowote uliomo ndani yangu. Laiti kama ningelikuwa nina uongo, mambo yangekuwa yasemwi yanatokea. Ni mangapi ambayo yamesemwa yakaonekana na yakatokea? Eti si ni mengi mengi sana. Kama muongo anasema kitu hakipo, anasema kitu hewa, hiyo ndio muongo. Sasa ni muongo gani? Anasema kitu kinakuwa. Ajali imetokea, imevunjwa magari, mtu hajafa, anaongea, lakini ajali imetokea kama alivyoambiwa, atakuwa kwenye gari lake anaendesha, anaelekea kazini. Ramani ndivyo ilivyosoma, na kweli alikuwa kwenye gari lake anaendesha, anaelekea kazini, akapata na hiyo kitu. Na ramani ndivyo ilivyosoma, na tukio ndivyo ilivyotokea, lakini mzima. Usiyumbishwe na mwanadamu, simama kiume. Tusiyumbishwe watumishi wa Baba. Tumempata Mungu japo tunawindwa, japo Masadukayo na Mafarisayo na wanafiki wanatuchochea na kusema maneno ya uongo, kuitapakaza ubaya imani ya Mungu, na kuambia simama. Zumaridi ametumwa na Mungu. Zumaridi hajajitokea wala hajajituma kwa akili zake za kibinadamu. Zumaridi ametumwa na Mungu, na ndiyo maana nayaona yajayo kwamba kuna hiki na hiki na hiki kinakuja na kinatokea. Sema amina, wana mfalme. Simameni watumishi wa Mungu, asiwepo mwanadamu mwenye kusema mbona sasa Mungu wa kweli. Sema ndiyo bwana mfalme. Sasa hivi tupo katika vita, tunaendelea na mapambano kwa habari ya kumalizia. Mungu hakuleta watu hawa ili wakae kama walivyo, bali amewaleta waijuze dunia kwamba yupo Mungu wa kweli aletao wokovu kwa wanadamu. Amewaleta ili kuitambulisha dunia. Yesu kabla hajaanza kutenda miujiza mikubwa alipelekeshwa sana. Kabla hajaanza kuinua mwafu, kabla hajaanza kuponya viziwi na vipofu na vilema, kabla hajatenda makubwa, Mafarisayo, viongozi wa dini, walikuwa wanakwenda kumshitaki kwa maneno ya uongo. Anaitwa na serikali, anakalishwa, anaanza kupewa kuhojiwa, anahojiwa, anajibu, anahojiwa, anajibu. Mpelekeni kwa Kayafa huyo, anajiita mfalme huyo. Mfalme gani maskini? Sema amina mwana mfalme. Wanamwambia anajiita mfalme, mfalme gani maskini? Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Sema hivi. Lakini jibu ni kwamba alikuwa mfalme. Haijalishi alikuwa na watu maskini, haijalishi yeye mwenyewe alikuwa ni maskini, lakini alikuwa mfalme. Ufalme wa Mungu ulikuwa umeweka makao ndani ya maskini, na waliookolewa wote walikuwa ni maskini. Waliokuwa chini ya Kristo walikuwa ni maskini. Yeye mwenyewe anatembea mpaka kwa mguu kupeleka injili sehemu za mbali. Wao wale Mafarisayo walikuwa wanatembelea farasi, lakini yeye hata punda alikuwa hana. Amekuja kupata punda mwishoni na kufikia hatua Mungu kutenda makuu katikati yake. Sema amina mwana mfalme Israeli. Baada ya kuwa anadhihakiwa, anaitwa kwenye mabaraza, anakalishwa kwenye mabaraza. Alipokuwa akikalishwa, akisumbuliwa, akihangaishwa huku na huku, na waliokuwa wanamfanyia hivyo ni viongozi wa dini, wanakwenda kuchochea maneno kule kwa wakubwa ya uongo yasiyokuwa na kweli ndani. Mungu Baba akasema, nimechoka sasa, nataka nimtambulishe huyu kwa wanadamu kwamba ni mimi nimekaa ndani yake. Ndipo Mungu alipoanza kutenda miujiza mikubwa kwa Kristo. Akaanza kuinua vilema, akaanza kufufua wafu, akafungua viziwi vilivyoshindikana, tayari akatukuka. Lakini kabla ya hayo walimpelekesha sana sana. Kabla ya matendo makuu hayajatokea, walimpeleka peleka, walimkamata, peleka huku, peleka huku shtakiwa, peleka huku shtakiwa, peleka huku shtakiwa, peleka kwa Kayafa, peleka kwa nani, peleka. Mungu akasema yatosha, sasa nakutambulisha, dunia ikutambue kama wewe ni Mungu ndani. Ndivyo ilivyo sasa leo. Tazama Zumaridi anavyoshtakiwa kwa maneno yasiyopo. Tazama magazeti yanavyoandikwa kwa vitu ambavyo havipo. Hizo zote ni shutuma ambazo mwana wa Mungu anashutumiwa, lakini jibu la yote lipo, linapigwa, linakuja. Sema mimi tena mwana mfalme Zumaridi. Jibu la matendo, jibu la msumbufu, jibu la kusumbuliwa huku na huku, jibu linakuja. Nasema linakuja. Lazima Mungu ahubiriwe ulimwenguni kote. Dunia yote lazima ipate ukweli na ikapate kuwa huru. Sema mimi na mwana mfalme. Wote wanaonifuatilia, mimi sina vita na serikali, nina vita na wachungaji. Kao ndio ambao wanaleta vita kwa sababu wanaona Zumaridi anakoelekea. Wanapeleka mashtaka ya uongo serikalini, wanakuja wanaenda.
Wanapeleka barua za uongo, wanakuja wanaenda, wanapeleka huyu mama tumtaki, huyu mama hivi na hivi, huyu mama hivi na hivi, wanapeleka mashtaka yasiyopo ambayo ni ya uongo. Wanatunga wanapeleka, wanatunga wanapeleka, kwa sababu wanajua wao hawana uwezo wa kumzimisha Zumaridi. Wanatafuta sasa mbinu, nguvu fulani ili Zumaridi azimishwe. Mbona anasumbua mtu mmoja wa kike? Kuna nini ndani yake? Kuna nini ndani yake? Mbona anawasumbua sana? Watumishi wenzangu, mbona mnasumbuliwa na mwanamke? Maana mimi sina vita na serikali, na vita na watumishi. Hao ndio wanaopeleka maneno ya uongo kule. Hao na wenyewe lazima watendee kazi, maana wanaletewa mashtaka. Lazima sheria ichukue mkono kumchunguza mtu anayeshutumiwa, si ndio watumishi wa Mungu? Hiyo ni sheria. Lazima sheria ichukue mkono kumfuatilia huyu mtu, mbona anakuwa anatukanwa hivi, mbona kesi zake zinakuwa nyingi hivi? Lazima waanze kufuatilia. Hiyo ni kazi waliopewa na serikali, lazima wafuatilie. Hawana ubaya, wapo kazini. Wenye ubaya ni wale wanaopeleka maneno ya uongo kule. Nimewakosa nini? Kuponya watu ni makosa? Kumfanya mtu asife na ajali ni kosa? Kumponya mtu anateseka ana magonjwa ni makosa? Sasa kwa nini labda mnafuatilia Zumaridi? Why Zumaridi? Zumaridi watu wanawapa amani. Utawaambia nini watu waliokaa hapa kwa habari ya Zumaridi? Utainua mkono wao useme wazi Zumaridi kwamba hapa Zumaridi tumtaki hapa. Hivi hao waliokaa huko watakuelewa wewe? Waliopona, wale wanalala, wanataka kupata ajali, mauti zinaonwa, zinavunjwa, zinatokea kithibitisho, lakini zimeshapigwa, hazina makali. Utawaambia nini watu waliopona makansa hapo wamekaa? Watu waliopona magonjwa makubwa wamekaa hapo, utasema nini? Watumishi, wachungaji, mimi najua nyinyi ndio nabifu na nyinyi na wala si mwingine. Mtu mmoja kwa Mafarisayo aliwaambia Mafarisayo waliokuwa wanamfuatilia Kristo kwenye vikao vyao, akasema kwamba ikiwa ametumwa na Mungu, hata kama tungefanya nini hawezi akazimika. Ikiwa hajatumwa na Mungu atazima. Ikiwa ametumwa na Mungu, hata tungeweka vikao na vikao, hawezi akazimika. Aliinuka Farisayo mmoja tena mkubwa, akawaambia kwenye kikao Mafarisayo wenzake waliokuwa wanamuinda Kristo, na ndivyo ikawa, hakuzimika. Na leo mimi nasema Mfalme Zumaridi katika madhabahu hii, najua wapelelezi mmo, mpo umetulia huko, wapelelezi mmo, mmetumwa na wachungaji mpo, hamkosi. Na mimi nasema hivi, ikiwa nimetumwa na Mungu, ikiwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho amenituma, hayupo atakayeweza kunizimisha. Na ikiwa sijatumwa na Mungu, ni akili zangu za kibinadamu, hakuna nguvu ya Mungu ndani yangu inayofanya kazi. Wala msihangaike, nitazimika mimi mwenyewe tu, hata bila kunizimisha nyinyi nitazimika, kwa sababu sina Mungu ndani. Ni kama yule baba fulani ambaye amezimika mpaka leo haonekani, amezima na mpaka anataka kuuza na jengo. Nikwambie sasa, atafuta mteja huyo baba fulani mjini kati, sema mimi na mwana mfalme, mpaka anatafuta na mteja.
Auze pale atoke. Na yule mwingine naye pia alizimika miaka hata hatujui alifia wapi. Kama nimetumwa na shetani, wala msihangaike, nitazimika tu. Shetani hana mwisho. Shetani hana mwisho, lazima nitazimika. Lakini kama ni Mungu ndiye aliyenitokea, kama ni Mungu ndiye anayewaponya wagonjwa, wanafunguliwa, wanakuwa wazima wa afya njema, wanarudi katika afya zao, wanasmile. Kama ni Mungu, hayupo atakayeweza kusimama na kuweza kunizimisha, hayupo. Maji, kila siku wanapenda kusema desturi moja kwamba maji ukiyazibia njia, unayatengenezea njia, unayaziba yasipite, lakini yatatengeneza njia nyingine, yatapita na yatafika kwenye kusudi lake. Eza akija mengi yatatoboa hapo hapo ilipopaziba, yatapitia hapo hapo ilipoziba. Ndivyo ilivyo Mungu. Mungu hata kama hujampangia skendo gani, hata kama ukasema mama muongo, huyu mama muongo, huyu mama sawa, wapo wanaonijua mimi ni mkweli, nimewatendea mambo ya kweli. Wapo wanaojua mimi ni mkweli, nimetenda mambo ya kweli kwao na wameyaona kwa macho yao, wameyashuhudia. Wapo. Wewe kama wewe mimi ni mwongo sawa, lakini wapo wanaonipenda. Kama wewe unipendi, wapo wanipendao ambao nimewatendea, wananiamini, wananipenda, ninawatokea, nasema nao na ninawajali. Wanaponiita ninawaitikia katika taabu zao. Sema amina tena, Bwana Mfalme ZumariDi. Wapo. Kama wewe unasema ZumariDi wa nini? Wengine wanasema tutampata lini? Simama mtumishi wa Mungu. Mungu wa majeshi aliyejaa neema, akitaka kufanya jambo kubwa la kufanya wanadamu wote waume midomo yao, lazima anaruhusu majaribu. Umeelewa eh? Lazima anaruhusu majaribu yanapata mwanadamu. Lazima, hawezi akatenda matukio makubwa katika uso wa dunia kabla hajaruhusu majaribu yatokee kwanza, ili aonekane mshindi. Sema amina, mwana mfalme. Ushindi utaonekanaje kama mshindani hajatokea? Ushindi utaonekanaje kama mshindani hayupo? Hivi nikipigana peke yangu bila mshindani, hivi ndio nikaonekana mimi ni mshindi? Unaweza kukaa peke yako tu ukasema mimi ni mshindi, hauna mpinzani pale. Lazima mpinzani atokee, kisha Mungu ajitwalie utukufu kwamba mshindi ni ZumariDi. Sema amina, mwana mfalme ZumariDi. Ujue tuko mwishoni kwenye mambo makubwa, matendo ya ajabu ya kufanya hata wale watumishi ambao wananitukana leo na kunichafua leo, ya kusema, yani sijui nisemeje, ya kuwafanya wakose kabisa sauti, wawe mlenda. Sema amina, mwana mfalme ZumariDi. Kama nimetumwa na Ibilisi, na Ibilisi akafe ndani yangu. Kama nimetumwa na shetani Ibilisi, na shetani na ateketee ndani yangu na afe. Kama nimetumwa na Mungu Alfa na Omega, na Mungu huyo na akachanue ulimwenguni kote na akajulikane, wanadamu wote wakamsujudie. Weka zege, simama.
Uzima wa milele ndani yetu na baraka za kimungu katika maisha yetu ya kimwili. Songa. Mungu anayesema utampata wapi? Mungu anayesema, Mungu anayeona ajali na mauti na inatokea na mtu afi. Watu wanaabudu Mungu wa kiziwi, Mungu bubu asiyesema. Nimetoka kwenye ibada, ukimuuliza amesema nini Mungu wako? Ibada ilikuwa njema sana, kumesomesha kifungu cha Hesabu, Malaki, Mathayo, Yakobo, nani? Wewe tunataka Mungu amesema nini? Malaki hayupo. Malaki ameondoka na sura yake hujui. Kasema nini Mungu na watu waliopo sasa ambao ni wewe? Tumefundisha kitabu cha Mathayo. Mathayo hayupo. Kasema nini kitu kipya na wewe? Mala hapana. Tunataka Mungu kusema na nabii, kisha ujumbe unakuja madhabahuni. Je, amesema? Nabii ndio nini sasa? Manabii wako wa uongo huko. Tunataka wa kweli wa kwako. Si manabii wa uongo. Tunataka wa ukweli wa kwako. Aseme wa kweli. Hakuna. Sasa kwa nini usirelax kwa Mungu anayesema? Kwa nini usikae kwa Mungu anayeona? Kwa nini usimwabudu Mungu anayeona mauti zinavunjwa? Kwa nini usimwabudu Mungu anayekutetea wewe? Kwa nini usimwabudu Mungu ambaye anakusimamia katika maisha yako? Unaomba kitu, unalala, unatokewa, unajibiwa. Kitu kibaki kinakuja mbele yako, unalala, kinakuja, unaonyeshwa. Na kama hujaonyeshwa wewe, kuna nabii atakwambia alichokiona juu yako. Mungu kama huyo tumtupe tuende wapi? Waseme sana, waseme sana, lakini jibu Zumaridi ni Mungu, ataabudiwa, tutamsujudia, tutapigia makofi, tutamwabudu. Ndivyo ilivyo. Simama kabisa, tetea imani yako. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtainukiwa kwa sababu nyinyi si wa ulimwengu. Mtainukiwa na wa ulimwengu. Watu wa ulimwenguni watawainukia. Furahini na kushangilia, kwa maana ninyi sio wa ulimwengu. Kwa lazima wa ulimwengu wawainukie ninyi ambao sio wa ulimwengu. Kwa na ninyi watoto wangu sio wa ulimwengu, ninyi sio wa dunia hii. Lazima ambao wameibeba dunia lazima wainukie, kwa sababu ninyi dunia haimo ndani yenu, bali mna ufalme wa Mungu ndani yenu. Wanaibeba dunia lazima wainukie na kufanya vita na nyinyi, kwa sababu ninyi si wa ulimwengu. Mmeshatoka ulimwenguni, mmeshatoka duniani, mnawekewa mafundisho ya kifalme. Ufalme wa Mungu unawekwa makao ndani yenu. Dunia inatolewa, ufalme unawekwa, dunia inatolewa ndani yenu, unawekwa ufalme wa Mungu. Wale ambao bado wana dunia ndani, hawajui maana ya ufalme, ndio wanaowainukia, kwa sababu nyinyi mmetoka kwenye dunia, mmetoka ulimwenguni, tena hammo, mko katika ulimwengu mwingine wa roho. Kwa hiyo lazima wainukie ambao wako duniani, ambao dunia imekaa ndani yao, lazima wakusumbue, kwa sababu wewe dunia haimo. Lazima mtu ambaye bado ana dunia ndani atakusumbua wewe, maana ufalme wa Mungu ndani yake haumo. Ndivyo ilivyo hata leo. Zumaridi wanaosumbua ni ambao wana dunia ndani, haijalishi ni watumishi, ndani yao wana dunia, haijalishi wanavaa suti na kuhubiri, lakini bado wana dunia ndani, na ndio maana wanainua bifu kuminukia mwana wa Mungu aliyetumwa na Mungu kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu ndani ya wanadamu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kwa sababu dunia imekaa, hakuna roho ndani. Laiti angelikuwa na roho wa Mungu, huyo roho angewatambulisha wanaomuinukia ni nani. Laiti kama angekuwa na uwezo wa Mungu ndani yao, ule uwezo na Mungu wa Mungu ndani yao unatoa wokovu, ungewatambulisha mnaomfuatilia ni nani, mnaomtukana ni nani, mnaomchafua jina kwenye magazeti ni nani.
Ameshajitukuza Zumari kwangu, ameshajitukuza Baba yangu kwangu, ameshajitukuza Zumari kwangu, ameshajitukuza Baba yangu. Amevibeba, kaviinua, kavifinyanga. Nitembee katika agano la utumishi. Yeah.
Simameni imara. Hakuna mbingu yelele mama. Nikwambie, hakuna mbingu ya lele mama, haipo. Mtu yoyote akilegea mbele za huyu Mungu wa Zumaridi kwa habari ya maneno ya mitaani au maneno ya familia, amekwenda na maji huyo. Kila mtu asimame mbele za Mungu. Hebu jiulize na ujitafakari. Kwa nini Zumaridi tu? Kwa nini Zumaridi tu? Kwa nini? Kuna kitu. Hata kipindi cha Yesu ilikuwa ni Yesu tu wanamwinukia. Yesu tu wanamdharau. Kila kona mpaka anatamani akimbie asitembee. Anaogopa hata kutoka kutembea na wanafunzi wake. Mpaka wanamsomea, mpaka wanamtukana. Ilikuwa ni Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu. Leo Yesu hayupo, hata panya, Yesu ni Bwana. Hata mchawi, Yesu ni Bwana. Hata Freemason, Yesu ni Bwana. Hata mganga kienyeji, Yesu ni Bwana. Kipindi yupo mbona mkumkiri? Swali, kipindi Yesu yupo, mbona wanadamu hawakumkiri? Inakuwaje leo dunia nzima inamkiri mpaka mchawi? Kwa nini kipindi yupo wachawi hawakumkiri? Walimponda. Waganga walimponda. Wayahudi ambao ndani yao walikuwa na uchawi walimponda kwa sababu ya ule ufalme wa Mungu uliyekuwa ndani yake ulikuwa unawachoma. Sasa ufalme wa Mungu umetoweka ndani ya jina hilo. Yesu amepaa mbinguni, anafanya kazi nyingine mbinguni. Watu sasa hivi waganga, Yesu ni Bwana. Wachungaji wanaotumia uchawi, Yesu ndio njia. Shida ndio Freemason, Yesu ni njia. Wala jina haliwachomi kwa sababu limeshakuwa majivu. Sasa moto umewaka tena kwenye jina jingine, kwa sababu moto upo humu unawachoma na kuwawakia, na ndio maana wamkataa, na mtanikubali na mtashuka na mtaabudu na mtakuwa watumishi wangu na mtakuwa watunze mashemasi. Mtadaka watu na suti zenu. Bora ushuke mapema, usianze vita na mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi niliyehakikishwa na Mungu. Mungu amenituma na ndio maana watu wanawaponya kwa sababu ya kutumwa. Nguvu iliyoko humu ndio inayowafanya watu wawe na amani hapa. Nguvu iliyoko humu inawafanya watu waponywe matatizo, ndio inayowafanya wachawi washinde vipande vifie njiani. Nguvu iliyoko. Sasa unaweza kushindana na Zumaridi? Why Zumaridi? Nina nini? Nina nguvu inayofanya muhangaike. Nguvu. Sema mimi watumishi wa Baba, ishikeni nguvu hii na wajenge kanisa langu. Yesu alivyosumbuliwa sana, ndipo ikafikia hatua Mungu akamtukuza duniani. Na mimi leo nasumbuliwa sana na nimefikia wakati wa kutukuzwa duniani. Sema mimi na watumishi wa Baba, shika imani. Shika hiyo. Ni uchungu ni sana mama mjamzito anapotaka kujifungua lazima Lakini yametokea ndani ya kanisa mamilioni hayo kwa hawa ambao wanasema ni maskini. Hawa hawa ambao wanasema ni maskini, unaongoza watu maskini, hawa hawa maskini ndio walioongoza sherehe ya milioni 20. Hawa hawa maskini wamefanya kitu kikubwa. Michango, vijana wa mama, manabii, mitume, wazee wa kanisa, wanakamati, wa baba, watoto, kitu kikafanyika kikubwa, tukalisha Mwanza. Sema mimi mwana mfalme Ismail. Unajua tunatukana sana kule nje kwamba hili kanisa ni kanisa la maskini. Kanisa la maskini linalisha Mwanza. Watu robo tatu wamekuja kula wali hapa. Na akabeba na akapeleka na nyama. Wengine wamemalizia chakula leo asubuhi, walikuwa wanachemsha chemsha, ndio wamekimalizia chakula cha sherehe. Leo asubuhi ndio wamekimalizia chakula cha sherehe. Walibeba ndoo lita 20. Ndoo ya lita 20 ikajaa wali, ikafunikwa kama vichwa hapo. Wanasomba chakula ama wanasomba wanaweka, wanasomba wanaweka, wanasomba wanaweka. Wa familia kama watu 7 ilikuja na ndoo ya lita 20. Wakahakikisha lita 20 imejaa na kuishindilia juu, wakajitwika teke. Alafu useme kwamba eti kanisa maskini. Hao ni makanisa matajiri sasa. Wamefanya nini? Wametoa sadaka kulisha watu kiasi hicho. Ili kanisa limebarikiwa na Mungu. Limebarikiwa na Mungu ili kanisa. Tunaonekana maskini, lakini tunafanya vitu vikubwa vya makanisa makubwa, makanisa yenye pesa vinavyofanyika huko kwenye kanisa ambalo halina kitu, lakini tunabarikiwa. Ndogo ndogo hizo hizo ndio chururu zikajaa, tukavaa vizuri, watu tulipendeza, tulivaa tukashona chakula, watu wakala mpaka kakiacha, na kuvaa tumevaa, na makeup tumepaka, na mawigi tumepiga. Sema vile Bwana Mfalme Ismaili, kitu kilichobarikiwa kimebarikiwa tu. Sema vile watumishi wa Baba, simameni, simameni, simameni. Weka msingi mbele za mfalme. Tunajaribiwa kwa mengi. Mtihani unapofika form 4, kama leo kuna vijana form 4 tukiwaombea, hilo ni jaribu. Form 4 kwenda form 5, hilo ni jaribu unasimamishiwa na serikali, na unaweza ukafeli na unaweza ukafaulu. Ukisimama kidedea, ukajisomea, ukakaa vizuri katika ulimwengu wa roho kwa habari ya kumsihi Mungu akufaulishe, unafanya vizuri mtihani na unapita, unapanda kiwango, unaingia form 5. Ndivyo ilivyo katika roho. Mtihani wowote unaokuja mbele yako, hapo unatafuta kuinuliwa mtu. Anatafutwa mtu mmoja mwingine apate kupanda daraja katika roho. Mtihani unasimama, ukiufaulu kiroho umepanda, ukifeli umeshuka. Sema bila Bwana Mfalme Ismaili, simameni kabisa. Hayupo mwanadamu atapewa ushindi kama hakuna ushindani mbele yake. Hayupo atakayepewa taji mbinguni kwamba wewe ulipigana duniani haukuniacha mimi Mungu, pokea taji la ushindi. Hautavaa taji. Taji la ushindi unalivaa kulingana na kupigana kwako kumtetea Mungu duniani. Vita vinapotokea au majaribu yanapotokea, unasimama mpaka majaribu yanaisha, unapanda juu.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.